Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports leo wamezindua rasmi wiki ya Simba ambapo kilele chake kitakuwa ni Agosti 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako itahitimishwa na Simba Day kwa shughuli mbalimbali kufanyika, lakini pia msanii wa Bongo Flava Zuchu ataperform katika kilele cha Simba Day. Lakini maandalizi yameanza na leo wamezindua rasmi katika viwanja vya Mbagala za KM, na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa uzinduzi huo.
Ya kuifurahia Simba yetu, tunashangilia wala hatulilii. Tunakwenda kwa mama. Bwana, sasa mambo yasiwe mengi, tumeanza rasmi kuuza tiketi na tiketi tumeanza kuziuzia hapa hapa Mbagala za KM, na yupo mdada kutoka Ncard ambaye anauza tiketi. Kwa hiyo kama hautaki usumbufu, ni vema ukanunua tiketi yako mapema ukaiweka mchagoni ukasubiri tarehe 8 kuja kushuhudia tukio la kihistoria. Tiketi mzunguko ni shilingi 5,000, jukwaa la orange ni shilingi 10,000, VIP B na C ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000 na platinum ni shilingi 200,000, ambapo unapata kifurushi kutoka Simba Sports, usafiri wa kwenda na kurudi kutoka uwanjani na vile vile chakula wakati tamasha likiwa linaendelea. Alafu tukilala tukiamka ndio nini? Ndio nini? Ndio siku tukio itakuwa ni tarehe 8. Wakati huo tarehe 6 kutakuwa kuna kitchen party imefanyika. Nimekumbushwa hapa tarehe 7 itakuwa ni siku ya dua. Dua ni muhimu. Tunafahamu wenye vijicho pembe ni wengi, wenye roho mbaya ni wengi, wanatuombea mabaya, wanatufanyia mabaya. Lazima tumshtakie Mwenyezi Mungu, tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Tumesajili watu wa maana kweli kweli. Mimi nilikuwa Misri, nimeona balaa. Sasa lazima tuwakinge watu wetu na dua. Tarehe 7 itakuwa ni dua maalum. Bana, sasa mwenyekiti amezungumzia hapa bana, usajili bado haujakamilika, tunaendelea na watu wengi wamekuwa na mashaka, inakuwaje usajili unachelewa hammalizi? Niwaambie tu wana Simba ya kwamba wachezaji tunaowasajili sio wachezaji wa Sandakalawe, ni wachezaji ambao tunawachukua kutoka vilabu vingine, ni wachezaji ambao ni tegemeo kutoka vilabu vingine. Kuna kaugumu kwenye kuwapata. Ingekuwa ni wachezaji wa Sandakalawe ya mwenye kupata apate, mchezaji katemwa alikotoka miaka 3 kafunga goli 1, kama alikuwa kipofu au ni goli. Simba hasajili watu wa hivyo, na kama tungekuwa tunasajili watu wa sampuli hiyo tungekuwa tumeshamaliza usajili. Wachezaji ambao tunawasajili inatulazimu kuzungumza na vilabu vyao kuweza kuwashawishi wakubali kutuuzia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tunasajili watu kweli, na hata ambao tumebakisha ni watu kweli hasa hasa. Tarehe 8 mtacheka na kufurahi.